Yes, bwana, mambo vipi? Ni mimi Junior Talent, Mswahili wako ambaye nakuletea lifestyle au maisha ya Waswahili ambaye tunaishi ughaibuni. Unajua kibongobongo kuna ile level ya maisha. Kama level yako maisha ya chini, unaenda kununua vitu kwenye magenge kwa wasambaa nini, lakini kama wakishua unaenda supermarket. Wabongo tunaamini supermarket vitu vinauzwa bei, ila nchi za Ulaya hakuna magenge. Labda uishi zile sehemu ambazo kuna wa Mexico wengi, wa Spanish, Waswahili wengi, lakini asilimia kubwa huna pesa, una pesa lazima utaenda supermarket. So leo nataka nifanye tour yangu ya kwanza, nikuonyeshe experience yangu, ile experience mara ya kwanza kabisa naanza kusafiri, ndivyo naanza kwenda supermarket kununua vitu. Na hiyo changamoto wabongo wengi wakifika nje inatukumba.
2 10,000.
11,500. Da?
Sasa kilo 2 hizo, maanake kilo ni shilingi 6,000 karibia.
Ya iko 2300 mara mbili ni sawa sawa na 4600.
Apike ugali tu. Kama
Hiki kisukari 4600.
hicho 4,000.
4600 da?
Sasa si vikombe viwili tu
Nyama 2300 mara 23.
kama 40,000 karibia
52,900 hii nyama bro.
52,000.
900.
Kilo 6 huko au
Ni kilo moja.
hiyo tuache sasa, tutaenda kula mlo wa wiki bure.
Mikate inaweza kawa bei rahisi, ngoja niangalie mikate.
Bora ukanywe chai tu sasa.
Huu hapa kuna huu $3.
Mkate 6,000.
Siku mtu unashangaa unaenda dukani kununua vyakula unarudi na maji ya kunywa tu au mkate. So leo nataka nikuonyeshe experience yangu niliyo experience mara ya kwanza kabisa 2015 wakati naanza kusafiri kwenda nje ya Afrika. Baki na mimi.
Vipaji TV, tunakutoa Bongo mpaka ughaibuni.
Kaka Junior,
Yeah, my brother Dula.
naona umeshatua sasa Marekani.
Yeah, bwana tuko Marekani, sinajua huku Marekani hakunaga vumbi, huku ndo katikati ya dunia wanasemaga paradiso.
Kweli. Majalala yapo lakini majalala.
Majalala yapo lakini sinajua ile yani yamedesigniwa kama garden fulani lakini hamna mapoli kama ya kibongo bongo. Sijui Iringa miti ya kupasua mbao nini tofauti na huku.
Na kweli kweli. Kwa hiyo ukitaka kwenda kula kwa mfano hapo, migahawa ipo au kuna ma restaurant.
Yeah. Huku hamna migahawa ya mama ntilie bongo, huku unaenda ni restaurant tu yani, restaurant hotelini nini kawaida. Yeah, sio kama kibongo bongo. Huku hamna uswahili sinajua. Kwanza ukiangalia
Kwa hiyo ukitaka kupika kwa mfano, labda mimi nataka kupika labda tuseme wali nyama na ndizi, ni mix hapo makachumbari manini, vitu si vinapatikana gengeni.
yeah. Ndio. Yeah. Hamna magenge hapa, ni supermarket. Hapa ninavyokuambia hapa nipo supermarket hapa. Niko supermarket hapa sinaona. Kwanza kila mtu amekuja na gari hapa. Unaona kila mtu amekuja na gari hapa. Yaani hamna anayetembea kwa miguu hapa.
Kasoro wewe.
Mimi nikuja na gari yangu nimpaki pale, nitakuonyesha nikimaliza.
Kumbe na wewe ipo sawa sawa. Kwa hiyo hamna watu wanaotembea kwa mguu kwenda eti gengeni.
Yeah.
Nini supermarket?
Yaani wapo wa kuhesabu, yaani unawatafuta yani. Yeah.
Sasa humo vitu lakini bei si mteremko. Kwa mfano nataka mchele labda.
Mimi nahisi mbele rahisi sasa, ngoja niingie hapa tukaangalia. Mimi ndo kwanza nimekuja jana mwanangu.
Hebu ingia tuangalie bei ya hapo na kwa mangi hapa vinatofautiana.
Yeah, basi ngoja mwanangu niingie hapa market mwanangu tuone mabei zao. Kwanza kabisa ukiingia hapa unachukua hizi kati hizi. Unaona hizi?
Kitoroli.
Yeah.
Kama hutaki kitoroli au lazima ujaze?
Sasa huwezi ukashikilia mikono yako unakuwa mshamba, hata kama unanunua vitu viwili vitatu lazima uweke kwenye kati. Yeah.
Hebu anza na mchele kilo. Tuone mchele kilo shilingi ngapi?
Ngoja tutafute mchele. Hai. Huyo mtoto vipi?
Kidogo mgonge.
Si unaona mwanangu vitu kama vyote humu, yani humu ukiingia nguo nini kila kitu, mavyakula, yani matunda kama yote mwanangu, ma ice cream nini. So hapa mchele kwa Kiingereza unaitwa nini? Si rahisi, nini unaitwaje mchele?
Rice hiyo naijua.
Rice. Ngoja nitafute hapa rice. Wameandika humu juu. Kwa humu juu wameandika kila kitu. Candy, sugar.
Naona bendera za Marekani.
Yeah, hii Marekani bro. Kennedy pasta, soup, jelly, butter, sijui na nini kama nimeuona hivi. Mchele ni huu hapa bro.
Ah.
Ya, nimeona mchele hapa.
Nikajua utakuwa kwenye gunia.
Huko hamna gunia, so huu ndo mchele sasa. Kwa hiyo hapa kuna mchele nadhani kuna wa Mbeya, kuna yani kama vile wa Mbeya, kuna Jasmine, huu mzuri, huu umependeza huu. Alafu naona kuna huu hapa.
Mchele unaitwa jina la kike Jasmine.
Yeah, kuna mbaya mbaya huu hapa. Yeah. Jasmine naona kama huu ndo mzuri, Jasmine ndo mchele mzuri. Alafu kuna mchele kitumbo pia, kuna mchele wa naniu, kuna mchele wa brown pia na uona hapa
Basmati chukua wa kawaida ambao hauvimbi.
wa kawaida. Hapa mimi naona mzuri wenyewe ni huu Jasmine huu. Yeah.
Jasmine.
Huu hapa dola ngapi? Let me niangalie. Hey, huu dola 5 eti. Eti aka kadogo dola 5.
$5.
Eh.
Na huo ni kama ni kiasi gani? Kilo 2.
Huu hapa ngoja wanaandikaga hapa, ngoja niangalie. Kilo 2.5. Kilo 2.5.
Ndio shilingi ngapi?
Kilo 2.5, dola moja si 2000, 2000, 2300 dola moja ya.
2500.
Huku andika kwa kilo, andika kwa pound. Kwa hiyo hapa ni paundi 5, paundi 5 ni sawa na kilo 2. Kwa hiyo kilo 2 tu.
Sasa zidisha na nini? 2300 mara 5.
2300 mara 5. Mara 5 ni sawa sawa 11,500.
Maana kilo 2 10,000.
Da?
Sasa kilo 2 hizo, maana kilo ni shilingi 6,000 karibia.
Ya. Nye bongo shingapi mchele mzuri kibongo bongo sasa shingapi?
Achana nao tukapike ugali tu. Unga kilo shilingi ngapi?
Sema ngoja tuchukue kwanza kwa akiba tuangalie mwishoni tunaweza tukaomba discount. Yeah. Unga, ngoja niangalie unga. Unga huko sasa sio kama unga ambao tumeuzoea sisi, sijui kama tutatoboa kwenye swala la unga.
Unga ni wa ovyo.
Sidhani kama kuna unga ambao kama si ambao tumeuzoea. Pasta, canned flour. Hapa nimeona sehemu ya unga. So nimeona unga hapa. Unga na sukari zinapatikana hapa.
Alafu angalia na sukari ili tujue tunakoroga uji au tunaacha.
Huo no, ngoja naona unga wa ngano tu hapa.
Unga wa ngano tu.
Hapa naona unga wa ngano. Sema ngoja tuangalie sehemu nyingine tunaweza kaupata unga. Tunatoboa tu.
Sasa
Hii si Marekani eh.
hebu angalia sukari, sukari kilo shilingi ngapi?
Sukari bwana hapa nimeona hii hapa. Hii hapa ni kama kilo moja dola 2. Kwa hiyo hiki ni kidogo hiki. Yeah. Lakini kuna hizi kubwa hizi hawajaandika bei hapa. Kwa hiyo hii hapa dola, hii hapa ya Florida hii maana dola 9 hii.
Sukari kilo 4,000.
Kama 20,000 sukari hii hapa.
Sukari 20,000.
Hii hapa. Sasa hapa tukichukua hii hapa bei rahisi ni dola ni ya ngapi? Ya bei rahisi ni nani? Ni let me see. Yeah. So sukari hii hapa kidogo hiki ni dola 2, kwa hiyo 2300 mara 2 ni sawa sawa na 4600.
Kama
Hiki kisukari 4600.
hicho 4,000.
4600 da.
Sasa si vikombe viwili tu.
Sema ngoja tuendelee, tunaweza tukatoboa. Kingine nini hapa? Kuna maharage na nazi, maharage.
Hebu angalia maharage. Alafu ukitaka nyama
Nyama pia zipo, ngoja tutaangalia kote huko. So hapa tuende kwanza tutafute kwanza nani?
ila si zimetundikwa, unaona kabisa wanakukatia.
Ya na hii ngoja nikaangalia kwanza. Alafu kuna nini? Kuna chumvi, tumesahau pia chumvi. Nimeziona nyama hapa.
Nyama ziko
Bro, masamaki kama yote, masamaki nini? Ah, maana kuna kama dagaa mchele hapa. Mbona siwaelewe dagaa? Hao hapa ni kama dagaa mchele.
dagaa mchele.
Ya, kama dagaa mchele.
Oh, wanafanania.
Yeah.
Nyama si zimetundikwa.
Ngoja tuchukue dagaa. Hawa dagaa eti dola 12 hawa. Dola 12 sana.
Dagaa dola 12.
Kama shilingi ngapi dola 12? 12 mara 2300.
Dagaa anakaribia bei ya mbuzi.
27,600 bro dagaa.
Achana nao wao, mbuzi huyo.
Ah, so poa. Hebu ngoja tuangalie kitu kingine.
Yaani ukienda Umasaini ni mbuzi, unapata mbuzi mzima.
Ngoja tuangalie nyama ya ng'ombe. Unajua wali unapendezea nyama ya ng'ombe.
Si wametundikwa, nini wametundika kama buchani.
Hamna hajatundika hizi zipo kwenye mapakti bro.
Yeah. Hii nyama mbona tamu sana hii. Hii imekaa poa. Hii kilo ngapi? Hii
Ukitaka ya mfupa je?
mfupa sizioni hapa za mfupa. Ila nadhani zipo mbavu mbavu hizi hapa. Lakini sio nyingi. Nataka hii steak kilo ngapi? Kilo moja. Bro.
Dola 20.
Dola 23. Hii nyama dola 23, kwa hiyo kibongobongo kama shilingi ngapi nyama? 2300 mara 23.
Kama 40,000 karibia.
52,900 hii nyama bro.
52,000.
900.
Kilo 6 huko. Au
Kama kilo na nusu na robo.
hiyo tuache sasa, tutaenda kula mlo wa wiki bure.
Hebu ngoja tuangalie kwanza mikate. Mikate inaweza kuwa bei rahisi, ngoja tuangalie mikate.
Bora ukanywe chai tu sasa. Kama ni hivyo, achana na masuala ya lunch, kunywa chai tu.
Yeah. Tukanywe chai. Yeah. Lakini hivi pia navichukua alafu mwisho wa siku tuangalie tukitaka kuvichukua vyote kiasi gani, vikishinda tunaviacha. Mkate huu hapa kuna huu dola 3.
Mkate 6,000.
Da, ndugu yangu, tutatoboa kweli. Lakini kuna mwingine nimeona bei rahisi hapa. Kuna mwingine hadi dola 4 mikate. Kuna mwingine kuna huu dola 6 ndugu yangu mkate. Mkate 15,000.
Mkate
Tutatoboa kweli?
oh, mkate una nini huu?
Da.
Au unakula wiki 3?
Mungu niangalie wa bei rahisi hapa. Hapa mkate wa bei rahisi naona kuna huu $2, lakini huu usiuelewi huu. Ngoja niangalie
Mbona inafanana na ya Iringa kabisa, lakini bei kubwa.
huu mkate wa bei rahisi ni $2 4,000. Hebu ngoja tuchukue mkate mmoja alafu tukaangalie bei mwisho itakuwa kiasi gani. Bro, tatoboa kweli maisha yenyewe.
Mbona balaa hilo?
Da.
Huko sasa mbona kama sio pa kukaa ukiwa una hela.
So poa.
Hem, ngoja ngoja, vichukue vyote alafu tuangalie ukiwa na 10,000 unaweza ukala.
Yeah. Yeah, ngoja tuangalie. Kuna mandizi hapa brother, mandizi kama yote.
Ndizi bei.
Ndizi moja senti 67 kwa kilo, kwa kilo. Kilo senti 67. Kwa hiyo hadi ndizi kupima brother.
Ndizi napimwa, hataki uchukue moja. Usisio kwamba niekeza 100.
Hauwezi kuchukua moja hapa.
Ai.
Kwa hapa mfano tunachukua hii hapa, tunachukua hizi hapa, tunaenda kupima. Kwa hiyo kilo ngapi? Hii ni kilo 2. Na kilo moja ni senti 67. Kwa hiyo 67 mara mbili kama dola moja, kama 3,000 hizi ndizi. Hizi ndizi sio bei sana.
Akati huku hizo buku
Na so poa brother.
ukilialia 600. Kama jioni kama saa hizi hata 300 unachukua zote.
Karoti hawauzi moja moja, lazima ununue nyingi, imagine.
Kwa mna yale mambo nataka ning'ate.
Karoti wanauza pati. Sema karoti hazina bei kama hizi kama 3,000 hizi.
3,000 fungu la jelo.
Na bro, tutoboe, ngoja tuchukue hizi karoti. Alafu kuna nini kingine? Tangawizi kilo 7,000 tangawizi.
Hivyo vingine unaviacha tu.
Tangawizi tutachana nazo. Hapa tuchukue mboga ya majani. Nimeziona bamia hapa, alafu bamia zenyewe zimeharibika, si unaziona? Alafu zinauzwa 9,000 hizi bamia 9,000.
Ah,
Alafu unajua ili Walmart na duka ambalo linauza vitu bei rahisi.
Bwana balai.
Kuna kabichi, kuna angalia mboga ya majani moja naipendaga. Kuna hii hapa ipo kama figiri hivi. Hii 3,000 brother, hii 3,000.
3,000 fungu la 100.
Yeah, 3,000 brother. Ngoja tuchukue moja tuone.
Hizi huku anapitishaga fungu 300 200.
Da? Tutatoboa kweli? Haya matunda mbona mazuri kiasi gani haya? Excuse sir. $1 for 1 pound.
Yes, pound.
So how many pound is this one? Ya so ndani kapime nione. Pound moja ni kama vile nusu kilo najua.
So hapa haya kilo 2 bro, kilo 2.5. Kama dola ngapi? Kilo 2.5. Kilo moja dola 2, kumbe kilo moja ni dola 2. Kwa hivyo ukipiga hesabu kama 12,000 haya matunda bro, 13,000.
Tu.
Haya naachana nayo. Kuna embe pia nimeziona hapa embe.
Embe nimeona wameandika hapo low price.
Chungwa senti 78 moja. Senti 78. Vile 1800 hivi chungwa moja.
Hey.
Da bro, kwa tutoboi. Maembe pia naye bei ni hiyo hiyo. Embe moja ni kama 1800 embe moja. Alafu maembe yenyewe hata haeleweki.
Kwa hiyo ukitaka maembe useme ule matatu umekula tayari huku kama umekula kuku.
Da, so poa bro. So ngoja tukaangalie tumbakiza unga na nini? Unga na mafuta na maharage. Kitu.
Unga tulikosa.
Vitunguu pia viko vya aina tofauti tofauti vitunguu. Na tuchukue vitunguu hata viwili.
Hiyo ndio tulivyozoea.
Yeah. Vitunguu viwili.
Kachukue maharage na mafuta hapo na mzuka na toto, nione jumla itakuwa shilingi ngapi, nione kama unaweza ukasurvive kweli
Okay, ngoja tuangalie.
au kama wanunui wagonge tu.
Hatari. Ngoja nitafute sasa unga hapa. Maharage huku rahisi nadhani ni ya kopo ndo rahisi. Alafu nimesahau pia nyanya ya kopo, mimi nyanya ya kopo pia. Nyanya ya kopo, kuna nyanya ya nyama sielewi. Nyanya imechanganywa nyama, nyanya na uyoga. Wala hii hapa tradition. Hii hapa tradition dola 5 hii nyanya ya kopo bro. 10,000 na ngapi?
Nyanya tayari hizi kopo hilo nyanya shilingi 12,000.
Yeah. Yaani bro, ili Walmart nimeambiwa ndo duka ambalo watu wengi wanajaa, vitu vinauzwa bei so kubwa. Ndo nashangaa sasa. Je, tukienda hizo sehemu zingine?
Na hapo ndo bei sio kubwa.
Yeah, hapa ndo bei sio kubwa. Naona maharage hapa. Kuna maharage hadi yana sukari, yameandikwa na maharage ya sukari. Kuna maharage mekundu, chickpeas, sijui nini. Da?
Maharage ya Mbeya chukua.
Black beans. Maharage ya Mbeya maji mara moja. Maharage bei rahisi bro, madogo madogo nichukue tu yoyote haya. Nichukue black beans, si watu weusi, chukue maharage meusi. Haya senti 78, haya na bei kama elfu ngapi? Kama 1000 na kitu hivi. Haya na bei maharage.
Ah, maharage basi kumbe kama huko inaonekana.
Haya hapa 1700. Kikombe kimoja. Hapa ngoja.
Kumbe wamechota kwenye kama kikombe.
Yeah, hapa kama kikombe. Nimeona chumvi hapa. Chumvi haina bei. Chumvi kama 1700 hii hapa.
Chumvi zinakaribiana huko inaonekana wenyewe chumvini ni karibu.
Mafuta ya kula, nimefika kwenye mafuta. So mafuta ya kula haya hapa
Hapo lita 3 moja.
شكرا يا أميرة. شفت الزيت كمان أحسن الزول يشيل الكبير ده، بس فيه بتقع واقع في صغار.
dola 5, 13,000 hiyo.
Lita 1.
لكن بدل ده تشيلي ده
Na nusu. Hivi sijui ana ya kupima huku.
يلا عشان ما في الوقت.
Ila nimechukua madogo haya madogo. Haya 9,000 madogo haya.
Hayo ndio 9,000. Mafuta kama ya kupaka.
Da. At least ni
Haweki ya koroboi yale koroboi mbili
nahisi hawapimi. Kuna haya hapa, 9,000. Bwana haya kidogo makubwa haya. Ngoja nichukue haya.
ya alizeti.
Ni ya nadhani ya so alizeti sijui ni ya nini. Hebu subiri nitafute sasa unga tukapiga hesabu tuone tumetumia kiasi gani. Hapa maji ya kunywa sasa. Mimi tununue na maji.
Hebu chukua na maji tuka calculate total pale.
Maji yenyewe mbona yanauzwa kwa jumla jumla tu, hamna ya kuuza moja moja. Labda haya hapa, lakini mimi siyaelewi haya.
Wanataka carton.
Maji kama juice.
Unaweza ukanywa drip muda wowote.
Si kama haya hapa, kama drip hayo maji. Sasa ngoja nichukue haya. Haya naona kama bei rahisi dola 1, 3,000 haya maji. Haya 3,000.
Brother bwana, unga huko huu hapa.
Ah, unaitwa Mekasa.
Na huu hapa unaitwa Maseka sijui. Sasa nakumbuka wakati niko Israeli tulikuwa tunanunua unga mmoja unaitwa Samorina. Samorina, alafu wakati upo Samorina, wakati upo Italia tulikuwa tunanunua unga unaitwa Polenta.
Samorini.
Polenta ni kama vile ushakwenda mashineni kuna nini kukoboa mahindi.
Mm.
Unajua zile chenga, upo kama zile chenga za mahindi unaitwa Polenta wa Italia. Ule yanakuwa ya njano.
Mm.
Kwa unga mdogo $2, uwe kama 5,000.
No, kilo hiyo.
Kwa hiyo tuchukue. Yeah. So ngoja tukapiga hesabu tumetumia kiasi gani kununua hivi vitu.
Kilo 2. Du.
Unajihudumia mwenyewe kumbe.
Ah, unapima mwenyewe unaweka hela.
Yeah, unajihudumia mwenyewe. Kwa hapo unafika unachukua unaskani.
Mm.
Kwa hiyo unga, sukari, nyama, maharage, ndizi nataka nipime uzito mpaka ndizi napima tena kilo jamani. Mchele.
Hamna mechanism ya kuondoka navyo bila kuskani. Ukitaka kusepa navyo bila kuskani.
Wakikushika sasa, kwa sababu mlangoni pale kuna watu sometimes wanakagua receipt, inabidi uonyeshe receipt. Kama vitunguu lazima uvisearch tena, unaingia mwenyewe hapo una search, inabidi usearch jina. Ukishabonyeza namba ya kitunguu unachokitaka, yeah, tayari.
Mm.
$54 eti.
Eh, lunch ni laki.
$54. Yeah, 54 mara 2300. Bro, 124,200 kununua ndizi, unga, mchele, nyanya, maji, mkate na karoti bro. Ah, mimi narudisha, sinunui. Tenda kunywa maji ya kunywa.
Du. Ah, hilo balaa.
Yeah.
Nakubali kurudisha.
Yeah, excuse. Ngoja nimuulize kama kuna discount. Excuse, hi. So no discount.
No,
No discount.
no.
Why no discount?
You're not an employee here. Only the employee.
Oh, on employer.
Yeah.
Okay. Can you cancel? Can you cancel? Yeah.
Cancel all?
Yeah, cancel the order. I want to bring this back.
Okay.
Yeah. Ameniambia niviache hapa tu.
Ah, na afadhali.
Ya, ukishinda kulipa unaviacha hapa. Sio maana wengine hawa ameshinda kulipa wameviacha hapa. Poa. Da bro, mimi naondoka zangu. Yamenishinda maisha huko.
Eh. Ayo, kweli.
Ya ndugu yangu.
Lunch laki na la ishirini na ngapi?
127,000 ndugu yangu. Sasa
Na vyumba vya 20,000.
nikinunua vile nakula siku moja siku mbili ndugu yangu. Sasa nikinunua labda mchele mkubwa, nikinunua vyakula wiki nzima, mafuta makubwa, kopo kubwa nini, nitatoboa kweli ndugu yangu.
Ah, huko soko, huko ni balaa.
Mwanangu niulizie gari yangu hii hapa.
Jipu.
Yeah, niko naficha plate number.
Bonge tu mwanangu.
Ya mchuma huu hapa. So, natoa shukrani sana kwa Brother Dula kwa kutusaidia kufanya hii video. Hatimaye tumeona maisha ya Mswahili ughaibuni, jinsi gani tume experience. Ndugu zangu, hii situation inawakuta watu wengi sana ambao wanakuja ughaibuni kwa siku ya kwanza. Kila mtu inamkuta. Tunashindwa kununua vitu kwa sababu tukilinganisha pesa ya huku na ya Tanzania tunakuta mbona pesa nyingi, unanunua mkate 7,000, mimi sinunui. Kwa mwisho wa siku watu wengi tunakufaga njaa huku ughaibuni siku ya kwanza kwa sababu ya hivyo. Umeelewa? Kwa sababu ya hivyo kwamba tunaamini kwamba kila kitu tunauzwa bei, tunafananisha maisha ya huku maisha ya Marekani. Huku maisha yapo expensive, lakini ukifanya kazi unapata pesa nyingi tofauti na Tanzania, na kazi zipo, ila maisha huku yapo expensive. Na pia huku Marekani hakuna magenge. Wewe maskini, wewe akishua, huo homeless, utanunua vitu supermarket. Kibongobongo tunaamini supermarket vitu vinauzwa bei, ila ukifika huku lazima uende supermarket, utake usitake. Thank you so much. Watch full video ya Vipaji TV.
Vipaji TV, tunakutoa Bongo mpaka ughaibuni.